Mfanyabiashara yoyote anaweza akamiliki leseni zote mbili kwa wakati mmoja. Kwa mfano, mtu anaweza akawa na duka la rejareja la nafaka, anauza mchele, anauza nafaka labda na jamii ya kunde, lakini vile vile huyo mtu akapata soko nje ya nchi. Kwa hiyo akiwa anauza kwa rejareja anaweza akachukua leseni ya manispaa ya kundi B, lakini vile vile kama atataka labda amepata soko kutoka nje ya nchi akapata uwezo wa kupeleka bidhaa labda Kongo au Rwanda, basi vile vile atakuwa na leseni ya kundi A kutoka BRELA. Kwa hiyo mfanya biashara, kabla hujaanza biashara, ni vizuri ukaangalia kwanza biashara yako inaangukia wapi. Umuhimu wa mfanyabiashara kuwa na leseni, kwanza inamtambulisha sokoni, inaweza kumtofautisha kati ya yeye na mtu ambaye na mfanyabiashara mwingine. Kwa hiyo hii inamsaidia kwanza kuweza kupata wateja, kufanya biashara. Anaweza kaingia mikataba mbalimbali, lakini pia inamsaidia kuweza kupata huduma za kwenye taasisi za fedha kama kufungua account au kupata mikopo, lakini pia inamsaidia mfanyabiashara kuweza kupata tenda mbalimbali za serikali. Lakini pia kupitia leseni ya biashara serikali inaweza kupata kujua orodha ya wafanyabiashara Tanzania. Umeona? Kwa hii ni kitu cha muhimu sana kwa mfanyabiashara. Kwanza unakidhi takwa la kisheria kwamba usifanye biashara bila kuwa na leseni. Kwa ukiwa na leseni inakusaidia wewe kuwa unafanya biashara kihalali. Ili uweze kupata leseni utaingia kwenye search engine www.business.go.tz au business.go.tz. Ukiandika hivyo itakuja dirisha la taifa la biashara. Kwa hapo sasa utaweza kuomba leseni za kundi A zote zinazotolewa na BRELA.
BRELA.